Anga zitakapokuwa wazi na tuna uhakika wa kupata abiria na ni nchi ambazo tayari tumekuwa tukifanya biashara, basi sisi ni kurudi kwenye biashara. Kama unavyojua, hili janga limejitokeza ghafla na ikafika sehemu kwa kweli ikabidi tusifanye biashara kutokana na hatua zilizochukuliwa na nchi husika kupunguza maambukizi au kudhibiti maambukizi ya ugonjwa huu. Kwa hiyo watakapotuambia haya sasa hivi hali imekuwa kawaida na mnaweza mkaendelea na biashara, basi tutarudi kufanya hizo biashara.
Lakini katika upande wa mizigo, kuna ndege zozote za kwenu ambazo zilikuwa zinaendelea kubeba mizigo na hali ikoje kwa sasa?
Bado tunaendelea kupeleka mizigo nchini Komoro. Hali sio mbaya, lakini bado tuko kwenye mazungumzo na wawakilishi wetu wa India na China ili tuweze kufanya pia usafirishaji wa mizigo kutoka na kwenda katika nchi hizo, na mazungumzo yanaendelea vizuri. Hapo tutakuwa tumekamilisha, basi tutawajulisha.
Kwa sasa hakuna raia yoyote wa Komoro ambaye tayari alikuwa katika mpango wenu wa kusafiri na ndege yenu ambayo bado amesalia hapa nchini?
Ya, tulikuwa na abiria 360, nafikiri 64 hivi, ambao tuliombwa na ubalozi wa Komoro kwa makubaliano maalum kwamba tuwasafirishe kuwarudisha Komoro. Kwa hiyo tulikuwa na magurupu matatu kwa sababu ilikuwa tumetumia ndege yetu ya Airbus ambao ukiangalia uwezo wake kwamba ulikuwa unatufanya tuwe na safari tatu ili kuhakikisha abiria wote 364 wanasafiri. Kwa hiyo tulianza Jumamosi kuwasafirisha na Jumapili tulimaliza.